Hey love, karibuni katika YouTube channel yetu. Leo tutakwenda kufundisha ni jinsi gani ya kubana sleek ponytail, yaani mkia wa farasi ambao ni uko sleek. Jambo la kwanza, subscribe channel yetu kwa sababu yapo mambo mengi mazuri ambayo unaweza ukajifunza kupitia YouTube channel hii hapa. Msingi kabisa inabidi uwe na spray bottle ambao ndani ya spray bottle hiyo utaweka either unaweza ukaweka maji kwa ajili ya kulainisha nywele za mteja wako, ama unaweza ukaweka setting lotion ambayo ni Waterboard ukachanganya na maji. Yes, tutaendelea. Kwa hiyo utakata nywele yako kama hivi. Unaweza ukakata kati kwa kati, ukataji kwa style tofauti tofauti. Utakwenda kukatia style ambayo ni nzuri, inamfaa mtu yeyote. Yeah. Cha msingi subscribe channel yetu. Jambo la msingi pia hakikisha una like na kushare video zetu kwa sababu yapo mambo mengi ambayo utazidi kujifunza kupitia YouTube channel hii. Kwa baada ya kugawa nywele yetu, tutaigawa nywele katika sehemu tatu tofauti. Sehemu moja itakuwa kubwa, sehemu nyingine zitakuwa sehemu ambazo ni ndogo ndogo. Okay, wakati tunaendelea kugawa nywele yetu, naomba tukwambie kwamba kwa wale ambao mnatamani kujifunza kwetu mafunzo ni ya uhakika jamani. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Kwa sasa tunapatikana Tegeta Azania. Karibuni sana wapenzi wetu. Yeah. Kwa hiyo tutaendelea kukata nywele yetu kama hivi taratibu. Baada ya hapo utapaka gel upande wa juu. Unategemea sana tumia gel gani? Tumia gel ambayo itakuwa inashika, gel ambayo haina alcohol, kwa sababu gel ambazo ndani yake ina alcohol ina tabia kukata nywele. Kisha natumia gel ambayo ni non alcohol. Yes. Kwa hiyo tutaendelea kulaza nywele yetu. Kwa hiyo nywele katika ulazaji inachukua muda, inabidi ulaze kabisa mpaka nywele ilale yote, yani sio kitoto. Yes, laza vizuri, tumia chanuo, tumia brush, whatever the case, lakini mwisho wa siku nywele yako ilale vizuri. Yes, kwa hiyo tukishalaza upande wa kwanza, tutakuja kukata upande wa pili na upande wa tatu tutalaza pia, and then tutakwenda kuonyesha ni step gani ambayo inafuata. Yeah. Katika ubanaji wa mkia wa farasi wa aina yoyote, cha msingi cha kuzingatia kwanza ni ukataji wa nywele, ulazaji wa nywele, kwa sababu mkia wenyewe hauna kazi. Nywele yako ikiwa na muonekano mzuri ni maana kwamba hata mteja wako atapendeza na nywele yake itakaa vizuri. Pia kwa wateja tu wa kawaida jamani, tunawakaribisha, tunabana nywele aina zote, tunasuka nywele aina zote, tunapamba maharusi, tunauza vifaa vya makeup na vitu vingi hususan katika sekta hii ya urembo. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba endelea kwa nasi, wasiliana nasi kupitia namba za simu ambazo unaziona katika screen yako, okay? Yeah, kwa hiyo tutaendelea kutengeneza nywele yetu kama hivi. Yes, tutaendelea kulaza nywele zetu taratibu kabisa mpaka pale ambapo zitakuwa sawa. Tutaendelea na step ambayo inafuata. Unaweza kaniambia style hii ya sisi ambao tunaita mkia wa farasi, sijajua kwa upande wenu ambao mnaitaje. Yes, sisi tunaita sleek ponytail. Sasa sijajua ninyi mnaita vipi. Kwa mnaweza mkashare na sisi katika sehemu ya comment. Jamani, kwa wewe ambao unatamani kujifunza pia tunakukaribisha. Kama kuna swali lolote tuandikie katika sehemu ya comment. Lakini pia kama umeelewa ni vyema uka show love, uka appreciate, kwa sababu mtu mwingine ku comment kidogo inakuwa ni changamoto, lakini it's better uka show love, ukamsifia mtu kama umependa kitu, ni vyema ukasifia. Yes, sifia tu mtu ajue kwamba yes bwana, kumbe fulani ananifuatilia, wajue bwana, kumbe watu wanapenda hivyo. Kwa hiyo ni vyema uka appreciate, ni vyema uka, if you like it, gusa button iliyoandikwa lile gumba hapo chini like. Kama ambavyo sisi tuna share ujuzi wetu kwenu jamani, tunaomba na sisi mshare video zetu kwa watu wengine. Gusa tu sehemu iliyoandikwa share, unaweza ukashare hata Facebook, ukashare WhatsApp kwenye status yako, hivyo yani. Kwa sio lazima eti ushare sijui umtumie mtu kwenye namba yake, hapana. Unaweza tu ukashare kwenye account zako tofauti tofauti, sababu I know kwamba wako watu wengi ambao pia wanatamani kujifunza, hawajui wasome kwa wapi, au labda hawana uwezo, lakini unakuta mtu ana uwezo wa kuweka bando la 1,000, la 5,000, akaendelea kusoma kupitia hata YouTube channel yetu. Kwa baada sasa kugawa hivi, Tutakwenda kupulizia setting lotion yetu katika ile spray bottle. Kwa hiyo spray bottle kama hii, kama una chupa kama hii ambayo unaweza ukaspray maji, unaweza sasa ukawa unanyunyiza tu kwa mkono kawaida. Kwa hiyo sio lazima uwe na chupa. Lakini kwa mbeleni unaweza ukawa na chupa yako pia. Yeah. Kwa tunaendelea kuchana nywele zetu na tutakuja sasa kuzibana upande wa nyuma hapo. Baada ya kuzibana nitakuonyesha ile step ambayo inafuata. Okay. Yes. Utazivuta hivi upande wa nyuma. Unaweza ukafunga sasa either na uzi. Yani vyema ukafunga na uzi kwa sababu rubber band zinakata nywele sana. Tumia uzi, uzi ndo utakupa muonekano ambao utakuwa ni mzuri. Kwa tutabana hivi upande wa nyuma kama hivi ambavyo naona. Kwa baada ya hapo sasa tutaendelea na step nyingine. Yeah, hii ni sleek ponytail, ni nzuri na style hii inapendeza, unaweza ukambana mtu yoyote, ukakata tu vyovyote na ukambana na mteja wako akapendeza. Kwa hiyo nikwambie, kwa wale ambao utafanya mazoezi, tuna group yetu ya WhatsApp ambao unaweza ukashare na sisi kila ambacho utakuwa umekifanya, kila ambacho utakuwa unasoma kupitia YouTube channel yetu, unaweza ukashare na sisi. Tukwambie kwamba kila siku sisi tunafundisha kitu kipya, yani kila siku katika channel hii lazima usome jambo jipya. Kwa lugha nyepesi, kila siku tuna jambo letu. Yani kila siku, kila itwapo leo, Mwenyezi Mungu anapojalia uzima, basi huwa tunaposti kitu kipya. Okay? Kwa hiyo ukiwa hapo uko sehemu sahihi, ukiwa hapa ni wewe tu na bando lako kila siku. Kila siku tutakuonyesha mambo mazuri na mambo mapya zaidi. Yeah. Kwa hiyo tutaendelea kubana hivi nywele yetu. Tutailaza vizuri nywele yetu kama hivi. Baada ya hapo sasa tutakwenda kuchukua rasta. Nategemea utatumia rasta gani? Sisi tutatumia rasta, unaweza ukatumia rasta yoyote tu. Tutatafuta rangi ambayo ni nzuri, ambayo itampendeza mteja wetu. Rangi ziko nyingi, kama hii ambayo tutaenda kutumia siku ya leo ni kama purple, so purple, kwa sababu tayari nywele ya mteja wetu ina bleach. Pia video jinsi gani ya kuweka bleach nimekwisha wafundisheni. Unaweza ukaangalia video iliyopita jinsi ya kuweka bleach. Yeah. Kwa pia ukajifunza jinsi gani unaweza kuweka bleach kwenye nywele za mteja wako. Okay, kwa tuendelea kutengeneza nywele yetu. Na tunailaza vizuri ili mteja awe comfortable, mteja wetu apendeze zaidi. Okay. Okay. Yes. Haya sasa. Tunaenda kuweka nywele yetu kama hivi ambavyo naona. Nywele unaweza ukasikizia tu hivi na chupio kama ambavyo tumekuwa tukiweka kwenye mkia wa farasi. Kisha sasa ukishaipachika hivi kwenye ule uzi wako pale kwenye kile kinywele ulichobania, utakwenda kuisuka nywele yako. Kwa utaenda kuisuka, utaigawa matatu. Unaweza ukasuka in 5 stand au ukasuka in 3 stand. Yaani ukasuka kwa matatu au kwa njia tano. By the way, njia tatu pia ni nzuri, njia tano pia ni nzuri. Na njia tano tutakwenda kufundisha. Baada ya kufundisha sasa ndio tutakwenda kuwabanieni, kwa sababu wapo wengine ambao hawajui jinsi gani ya kusuka nywele kwa njia tano. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukasuka nywele yako kama hivi. Yes, kama utakuwa hujaelewa pia nitajaribu kurudia ili upate kuelewa zaidi. Utasuka njia tatu tu kawaida. Ni inabidi uchane nywele vizuri, uipake mafuta vizuri, kwa sababu usipoipaka nywele yako mafuta basi itakusumbua. Nimerudia hapa ili kukuonyesha jinsi gani nimezungusha hichi. Unachota tu nywele kidogo unaizungusha kwenye nywele ya mteja wako. Yes. Wakati mwingine unaweza ukaachia tu kama hivi, mteja wako akampendeza, mkia wake ukawa umependeza, lakini ukiachia hivi inabidi nywele uipasi, nywele inyooke kabisa, ni nywele isiwe na makasha brasha. Naona kama sisi tunaifumua, tunaichana kwa sababu nywele imekuwa kama imejikunja kunja fulani hivi. Kwa hiyo tutaichana, baada ya kuichana vizuri ndio tutakwenda sasa kuisuka. Yeah. Kwa tutachana, tunaendelea kuzungushia mkia wetu hapo vizuri upande wa nyuma ili ushike vizuri. Kama unakumbuka juzi kati nilibana mkia wa farasi, nilivyobana niliusuka kwa kutumia uzi. Kwa kama utahitaji mkia wako uwe imara, unaweza usizungushe nywele hivyo ukazungushia uzi, kisha.
Ukaja ukazungushia nywele upande wa juu. Sio lazima sana, lakini kama unataka mkia toka almost wiki, unaweza ukabana hivi kama ambavyo tumebana sisi kwa siku hii ya leo. Yeah. Kaya sasa kusuka inategemea utatakaje. Njia mbili, njia tatu, sasa ni wewe tu na mteja wako wapenzi. Kwa tunaendelea kuzungusha nywele yetu kama hivi. Baada hapo tutaanza kusuka sasa nywele yetu ya sleek ponytail. Jamani, mikia hivi ni mizuri, inapendeza. Hata mini maids mnaweza mkabana wote hivi, au kama ni uenda kwenye sherehe sehemu yoyote ukabana hivi na ukapendeza zaidi. Upande wa nyuma tutasuka njia tatu tu ya kawaida. Yes. Sorry kwa sababu tumechukua muda mrefu, almost dakika 13. Lakini ni process ni nyingi. Tukisema tufupishe ndani ya dakika 3-4 tunaweza tukakuonyesha, lakini mwisho wa siku hautoelewa ni kitu gani au ni jambo gani limefanyika. Kwa hiyo cha muhimu uwe unaangalia video mpaka mwisho. Tunabana chupio kama hivyo. Kuna watu wengine waliuliza mbona hatujaona ulipoweka chupio? Kuna video fulani hivi nilipost. Kwa hiyo tumeweka chupio kama hivyo hapo. Yeah, kwa baada hapo sasa ndo utasuka mstari au utasuka kibutu kuelekea upande wa nyuma. Okay? Kwa baada ya kusuka kibutu changu, nitakachokwenda nitakuonyesha ni final look kwa siku ya leo. Lakini kwa wewe ambao unatamani kuja kujifunza kwetu, bado tunawakaribisheni. Mafunzo yetu ni ya uhakika kwa 100% jamani. Ada zetu ni nafuu kwa wale ambao mnatoka mikoani, hostel zipo. Na unaposoma kwetu ukikaa hostel pia yapo mengi ambayo unanufaika. Utajua kusuka kwa haraka kwa sababu wakati wa usiku pia utakuwa unajifunza. Kwa hiyo utajua vitu vingi sana sana sana. Yeah. Haya ndo mambo ya muhimu ambapo unapokuja kwetu utajua zaidi. Ya mkia huu ni mzuri sana. Kama umeupenda usiondoke bila kutuachia komenti katika sehemu ya komenti hapo chini. Yes. Instagram usiache kutufollow Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook Farida Othman. Wale ambao mtakuja WhatsApp, namba za simu ni zile ambazo tumeziweka katika screen toka awali. Kwa unaweza ukaandika namba yako ukaingia WhatsApp, kwa sababu unapokuwa katika group zetu za WhatsApp utazidi kufahamu mambo mengi. Na huu ndio muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Yes, kwa baada ya kusuka nywele yetu ilikuwa kama hivi. Mrembo wetu kapendeza zaidi, mzungu wetu huyo. Yes. Niseme asante na endelea kwa nasi kwa mambo mengi zaidi. Nitakuonyesha upande wa nyuma kama hivyo, upande wa pembeni umeshaona na upande wa mbele. Kwa chochote kwa lolote, tukutane katika video ambayo inafuata. Bye bye.